Naam. Kwa kiduchu tu katika pitapita za kwangu asubuhi ya leo nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu tu nigusie machache kwa ajili ya muda ambayo niliweza kufika. Naam. Nilifika katika eneo la Soin kule Kericho. Soin iko kule Kericho, ambapo si kuna jamaa mmoja wa hapa alihamisha familia yake juzi pahali ambapo alikuwa anaishi, akiteta kuwa mkewe ameingiwa na pepo mbaya wanaofurushwa kutoka waumini wa kanisa la hapo lililo karibu na hapo. Kulingana na habari ni kwamba familia hiyo imekuwa ikiishi karibu na kanisa moja eneo hili hadi jamaa huyo alipoamua kuwatafutia makao kwingine. Na habari zinasema kwamba jamaa huyo alimsihi mkewe ajiunge na kanisa hilo, lakini akadinda, na alipozidi kuvimba kichwa akaamua kuchukua hatua. Yani itakuwaje? Kwani kuishi karibu na kanisa ni vibaya? Naam, ni kweli kwamba watu waenda kanisani, wengine wamepagawa na mapepo na wanaombea mapepo yanatoka. Lakini basi jamaa anasema kwa sababu tunaishi karibu na kanisa na hata sio wenyewe atendangi hiyo kanisa, basi yale mapepo yanakemewa kwa lile kanisa yameingia mke wake, eti ndio mke wake amepagawa, ameingiwa na pepo mbaya. Kwa hivyo jamaa akaamua kuhama karibu na kanisa, ndio hiyo hayo mapepo ya kutoka kanisani yasimuingie. Ah, okay. Kwa hivyo kuishi karibu na kanisa ni hatari, mapepo yanaweza kukuingia. Ah, okay. Ni mambo yalifanyika wapi? Soin kule Kericho. Semi kitu. Naam, nimalizie katika eneo moja, katika eneo la Kivaa Masinga. Nikafika kule Kivaa Masinga, na katika plot moja mtaani Kivaa Masinga, wapangaji wa hapa walimtimua mwanadada mmoja usiku wa manane kwa kuwakosesha usingizi kila aliporejea plotini na marafiki wake. Mwanadada huyo alikuwa na mazoea ya kurejea plotini usiku na kuandaa kikao cha udaku, jambo lililowakera sana wapangaji waliokuwa wakilala. Na siku ya kioja, demu huyo alifika plotini na wenzake wakaanza kulewa na kupiga kelele, na wapangaji wakaamka na kuwakabili. Yani nyinyi mko kwenye ploti mmetulia, wewe uko kwako, kila mtu amelipa rent ya kwake, alafu mtu anakuja kwake usiku na marafiki. Hiyo si baa, ni kwa nyumba unaishi, alafu unakuja na marafiki na kelele tu usiku. Ah, nimelipa hapa ni kwangu. Eh? Aliambiwa okay, utajua hujui. Wapangaji waliamka wakashikana, walimfukuza wakamwambia kanyaga kubwa kubwa, na ni usiku, usirudi hapa tena, kanyaga kubwa kubwa, enda, ukirudi ni kuchukua vitu zako na uishie. Haya, mbia watu wakishikana, tafadhali na tuwe na nidhamu. Mbona ukoseshe wenzako kwenye ploti usingizi na kuwakosesha amani? Anyway, katika tabia mbaya pia hiyo ni tabia chwara, au sio? Haya, ni kwenye pita pita za kwangu asubuhi ya leo, nami hapa VMM, ukipenda Victor Mandala, ndani ya pita pita za kwangu. Shalom and God bless you. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.